Nimepata comment zenu kutoka sehemu tofauti tofauti ya kunialika na huko makwenu. Ni sawa, mimi ukinialika nakuja nawaambia, ushauri nawapatia, vijana nawapatia, hata wazee nawapatia. Manake bila hivi hili gurudumu la maisha itatushinda bila huo ushauri. Nitawapatia namba zangu za simu. Wacha niseme kabisa hapa namba zangu za simu 0707 912 611, 0707 912 611. Hiyo namba yangu ya simu usitumie vibaya, itumie kwa njia inayofaa. Kama ni ushauri unataka, iwe ni kanisani, iwe ni manyumbani, ni wapi, mimi nitakuja, niko available. Okay, sawa, tuanze na hili. Mwanaume, kuna mwanaume ukifika miaka ya kuanzia miaka 35 mpaka 40 kuendelea juu, kuna wakati inafikanga inakuwa si wakati tena wa kukimbizana na wanawake. Inafika wakati si wakati wa kukimbizana na wanawake. Na kama ni starehe umefanya umetosha. Kama ni starehe ya kitandani umefanya umetosha. Inakuwa sasa ni wakati wa kuzingatia maisha yako. Wacha kudanganyana hapo, angalia uko na familia hapo, kuna watoto wadogo hapo, bibi yako ako hapo. Wewe umefanya nini? Wanaume wenzako wanasema mimi nimejenga kaploti pale. Wewe unaongea kuhusu mwanamke fulani ananitaka. Unaona hapo uko katika muda gani? Wewe uko karne gani wewe? Wewe uko karne huko ya 19, watu wako karne 21. Kuna miaka inafika inakuwa ni kusonga mbele. Wachane na mambo ya kuongelea sio kukimbizana na wanawake. Tafuta vitu vyako mwanaume. Kuwa na kanyumba kako, kuwa na kaplot kako. Unajua haka nikizeeka nitakuwa nakula nikipangisha hapo. Jenge, hakikisha huyo bibi uko naye kwamba wewe ni mwanaume. Mwanaume kwani sio suruali. Mhakikishie wewe ni mwanaume. Mwanaume ni mtu wa vita, ni kupigana na vita. Na vita tunapigana hapa sio vita ya ngumi, sio vita ya ngumi na mateke, sio vita ya bunduki hapa, ni vita ya kupigana na maisha. Tulisema maisha, ukifunga goli maisha ni huo umenunua ng'ombe, umejenga kaploti. Hapo umefunga maisha magoli. Ni huo umelima shamba, uko na chakula, watoto wako hawateseki na chakula. Hapo umeweza kufunga magoli ya maisha. Kwa hivyo ni tukue bidii, tujue ushafika miaka 30 sasa umeanza kufika saa 7, maisha yako yamefika saa 7. Kumbuka kuna asubuhi mpaka saa 12. Ukifika miaka 40 kwa saa 9 na bado usiku unakaribia. Kwa hivyo ni ufanye bidii. Kama ushai kuona gari limechelewa barabarani na linaenda mbali na halina taa, venye huwa linakimbizwa ili usiku usije ukakuwa njiani likwame hapo. Kwa hivyo wewe kama uko na miaka 50, uko na miaka 40 na bado huna chochote, basi ni wakati wako mzuri sana wa kuhakikisha umetimiza malengo yako kabla hujafanya nini, kabla hujafikia usiku hujakupata. Mwanaume, hakikisha umetimisha malengo yako. Utaachia watoto wako nini? Watoto unaona huku town matao tunaona Wahindi wanaachia watoto wao magari, manyumba, Waarabu wanaachia watoto wao magari. Wewe uko hapo tu hujui utaachia mtoto wako nini? Ni wewe na mangweni, ni wewe na mogoka, ni wewe na miandarati, ni wewe na wanawake. Hii utaonga mpaka lini mwanaume? Utaonga mpaka lini? Punguza mambo mengine ni kujinyima. Sio ati unaona kama ati nini, wanaume wamesonga mbele sababu ya kujinyima. Sio ati hawapendi, tunapenda sana hizo vitu. Tunapenda sana. Lakini sasa tunajinyima, tunaweka mkataba na macho yetu. Mwanaume, nakwambia wazi wazi, jaribu fanye juu chini uweze kuwekezea watoto wako. Itafika wakati watoto wako watataka kuishi, watashangaa, huyu baba kwani nini alifanya hapa? Ni nini alifanya? Ndio unaona hata watoto wengine nafikia mahali anaona huyu babangu hata naweza nikipata mahali kunaweza kumtoa sadaka na mimi ninunue Probox leo leo naweza kumtoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu anapiga mahesabu huyu baba atakufa tu bure aliwe na mchwa. Manake hata hajaniachia chochote, hakuna kitu ameniachia. Si hata heri nimtoe sadaka na alafu mimi nitapata Probox. Tusije tukafikia hapo. Tuhakikishe tumetafuta vya kutosha ili hata mtoto wako ukimwacha, umwache akiwa ako salama salamini, na familia yako ikiwa iko salama salamini, wanaendelea vizuri, wanaishi kwao, wako na shamba yao, watakuwa na kushukuru hata mahali popote ulikoenda, wanakushukuru kila wakati wote. Kwa hivyo wanaume, ni tuhakikishe kama tuko na familia, tuhakikishe familia zetu tumezitafutia mpaka mwisho.